Haya basi, hii ni COSTV Angaza Zaidi, na leo tumekutana na mtu maarufu sana na nafikiri kila mtu anamfahamu mtu huyu. Ambao hamfahamu atajitambulisha majina yake kisha tutaendelea zaidi. Baba, kwanza nashukuru nimekutana na wewe na watu wangependa kujua labda zaidi wewe ni nani zaidi.
Ndio, nashukuru sana. Sawa, mimi kwa jina naitwa ndugu EDSS Mkuu, ni ex-soja.
Ndio.
Mimi ni mshabiki wa Yanga kinda kindaki. Kama unavyoniona basi yangu hii.
Kindakindaki. Ah, nakuona na nimepata taarifa kuwa uliwahi kwenda Kigoma kwa baiskeli kwa usafiri huo hapo, na pia ukaenda Dar es Salaam kwa baiskeli kutoka hapa Arusha.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa sababu gani?
Ndio, ndio,
Hii sio hadithi wala labda vitu vya kuzusha.
ndio,
Kwa sababu leo nakutana mimi live, napenda nikufahamishe kwamba nilitoka Kigoma hapa, nilitoka kwa Mrombo, tawi kubwa kuliko, nikalala Minjingu siku ya kwanza, ya pili nilala Dareda, ya tatu nilala Singida, ya nne nilala Igunga, ya tano nilala Nzega, ya sita nilala Tabora, ya saba nilala sehemu moja inaitwa Uganza, ya nane nilikuwa sehemu moja inaitwa Uvinza, ya tisa tayari nilikuwa Kigoma mjini.
ndio, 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 eh, eh, ndio, eh, aha, ndio, ndio, ehe, bwana we, eh, Uvinza. Ah, hongera sana.
Kwa shangwe sana.
Ah, hongera na watu.
Ile siku ya fainali za FA tarehe 25 katika uwanja wa Lake Tanganyika.
Mm, ndio. Lake Tanganyika.
Ndio.
Ukawasili kabisa.
Kawasili bila tatizo.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa ndugu EDSS Mkuu. EDSS Mkuu.
EDSS Muhu. Ni kabila gani baba?
Mimi ni Mwiraki.
Mwiraki.
Ila mchanganyiko wa mama Mnyaturu, baba ni Mwiraki.
Ah. Eh. Ah, na unavyosema hivyo watu ni vigumu kuamini. Labda ni kwamba ulikuwa ukifika sehemu nyingine na usafiri wako hivi unaomba lift au
Nashukuru hilo shaka nilitoa kwa wananchi kwa sababu bahati nzuri dunia sasa hivi iko kiganjani.
eh, ndio. Ndio, ndio.
Mimi niliangaliwa na vitu vingi tu.
Ndio, ndio.
Inawezekana usalama wa taifa ulikuwepo, TAKUKURU walikuwa wakiona, nachukua vitu muhimu, lakini mwananchi zaidi ndio wa karibu mwenye ushahidi zaidi.
Ndio. Eh. Mm.
Mimi nilikuwa kila nikifika kijiji hadi kijiji nakutana na watu ambao wananizuia na kutaka kujua mimi napita kama nani.
Mm.
Na kabla sijaenda huwa wanakuwa wamewasiliana mbele zaidi kwamba muangalieni huyu anakuja kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimekuwa nimeendelea kufanyiwa hivyo katika mawasiliano, ukiangalia katika vitu vya leo kama simu hizi, hadi mpaka naingia Kigoma mjini, na nilipokelewa kilomita 15 kabla.
Ehe. Ndio. Mhm.
Na kabla hiyo tulikutana na gari la TFF ikiwepo Global Radio, walinihoji sana.
Eh.
Kwa mimi na uhakika 100% sijawahi kuomba lift, na mashahidi mabasi ambayo yanatoka Arusha to Kigoma, Kigoma to Arusha, tumeweza kupishana nao njiani mara nyingi.
Mhm. Eh. Mhm.
Kwa hiyo kama ningefanya jambo hilo, sidhani kama ningepokelewa kwa shangwe.
Ndio. Ah, ndio.
Kwa hiyo sijawahi kuthubutu kudanganya kwa kiasi hicho.
Ah, hongera sana na yani umewezaje kwenda huko? Ni kwamba ni mazoezi na mazoezi labda ulianza lini mpaka unaweza kusafiri kwa baiskeli mpaka huko?
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ndio.
Sisi tuna asili ya mazoezi.
Ndio.
Mimi na asili wa Iraq, kama ukiona mwanariadha wa kwanza wa taifa Tanzania ni Bwana Filbert Bayi.
Mm. Mm.
Kwao ni Karatu na yule ni Mwiraki.
Ndio.
Sawa anko, vipi hali?
Eh?
Yule ni Mwiraki.
Ndio, ndio.
Kwa jambo lingine pia, mimi na uzoefu, mimi nimecheza mpira muda mrefu sana.
Mm.
Pia mwanariadha, na hapa Kisongo pia nilifundisha mpira.
Sawa sawa. Ah,
Wapo wanifahamu kina Kipeso, ukiwauliza watakwambia yule mzee ni noma.
ndio. Ah, kwa hiyo umewahi kucheza timu mbalimbali?
Labda sio jambo naanza leo. Na wengi wengine wameshakuwa vizee, wengine watendaji sasa hivi walikuwa watu ni watovu wa nidhamu tu.
Eh.
Nafurahi wamerudi katika hali ya maisha sasa hivi.
Ah.
Kwa hiyo mimi nimeishi nao pia kwa kipindi kilichopita.
Ndio.
Wakati ule mnada bado hujawa mnada kama unavyouona.
Eh, ndio. Nakumbuka pale kulikuwa kuna kiwanja cha mpira pale watu walikuwa wanacheza mbalimbali.
Kulikuwa na uwanja, nimewafundisha vijana. Sio hapo tu, kule wanaita tunaona kwa mzungu huyu kule juu shamba la kahawa wanaitaga nini?
Huko Musa, ndio.
Musa. Kwa nimetrain. Kwa hiyo mimi ni mzoefu mchezo na nikaendelea baada ya kuona hili nimekuwa mwanariadha pia.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona hebu nihamishe zoezi upande mwingine.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo bwana, mimi hili jambo sio nabahatisha, ni mzoefu, nimetembea na baiskeli. Kabla sijaamua kwenda Kigoma nilikuwa nimeshasafiri Arusha tu Musoma kwa muda wa siku kama 14.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mzoefu na hili jambo.
Ah, inaonyesha kweli, inaonyesha kweli.
Nimesafiri Arusha tu Namanga, Namanga Longido, Longido Siha, ndani ya msitu mzito ambao kuna tembo wa kutisha, lakini nilikuwa namwachia Mungu na nimepenya nikatokea na Nairobi hadi Kamwanga, nikatokea Rombo nikifanya mazoezi tu, nikatokea nikaja tena Arusha hii.
Ndio. Na ndio. Ah. Mm. Ndio. Yap, inapendeza sana. Basi na kwa nini ukaipenda kwa nini Young Africa na isiwe timu nyingine yani?
Yeah, of course, ni jambo jema.
Ndio.
Ni mapenzi tu. Mimi nimekuwa mshabiki wa Yanga tangia nikiwa kijana.
Ndio.
Nikiwa kijana kwa sababu ni timu ya wananchi.
Eh.
Nafikiri ilikuwa ni timu ya kwanza kusikika.
Eh bwana.
Naweza nikachukulia hivyo kwa maana kwamba ilikuwa na matukio wakati ule mema zaidi.
Eh. Ah,
Ilikuwa na ushindi wa karibu sana, tofauti na mwenendo wa sasa hivi.
Na una kipi labda cha kuambia wana Young Africa?
Sawa kabisa, umeuliza vizuri.
Ndio.
Wana Young Africa nataka niwaambie tu, timu yetu imerudi kwenye mwisho.
Ndio. Ehe.
Isipokuwa wasione tabu kumtuza mtu ambaye tayari labda amefanya jambo.
Ndio.
Kuna taabu gani?
Kabisa kabisa.
Kwa nini wasiulize huyu anayefanya haya mambo anaishi vipi?
Mm. Mm. Eh.
Yuko wapi?
Eh bwana, ni kweli.
Anakula nini?
Eh bwana.
Tutamfanyaje iwe trend zaidi?
Kabisa.
Kwa nini kunakuwa kama kuna figisu ndani yake?
Ehe.
Kuna usiri gani hapa?
Ah,
Kwa nini mnasahaulika? Engineer Hersi haelewi hili, akina mwenyekiti wa Yanga na makatibu wake walioni hili, wanafikiri vipi?
Mhm. Ndio. Kwao wanakuchukulia kikawaida kawaida. Ni kitu ambacho sio cha kawaida, wao wanakichukulia cha kawaida.
Wanalichukuliaje labda? Of course. Kwa hiyo nilikuwa nategemea, hata juzi wamenifanyia ubaya kwa sababu wangenialika, nilikuwa nategemea kutoka Arusha hadi Songea na ningefika tu.
Mm.
Mimi najiamini hamna tatizo.
Kabisa, na umekuwa mwakilishaji mzuri sana.
Sasa nataka niulize, je, uongozi wa mkoa hapa unaficha nini?
Mm. Ah, ah, hiyo inafika kabisa, hiyo imefika.
Naomba urushe hiyo. Unaficha nini? Kuna nini hapa juu ya mimi? Naomba nawauliza kuna nini juu ya mimi? Wanafikiri mimi je, sio binadamu?
Mm. Wanakuchi
Je, kama ni baiskeli tu, kuna tabu gani? Labda siku moja ukaniambia hata pikipiki itakusaidia hata kupata hata 500 ya kula.
hapana. Maana hata kwa pikipiki kwanza kufika kutoka hapa hadi Kigoma kwa pikipiki eh.
Basi mimi nataka niwafahamishe kwamba nataka niuze hii baiskeli, wanitafutie soko wao. Yeah.
Maana na kweli kitu ambacho unasema ni kitu ambacho kinagusa watu wengi, maana
Ndio. Kwa sababu kama ni katibu wa mkoa tumeonana na bwana anaitwa Bwana Gumbo na mwenyekiti wake anaitwa Sheikh Maulidi pale.
ndio. Ehe.
Hao watu unaona na wapo tu, hata waniulize mzee unaishi vipi?
Mm.
Unaendaje? Maisha yanaendaje? Kwa hiyo najiuliza nini, kuna nini hapa? Kama wewe ungejisikiaje?
Kwao viongozi waanze kwa kweli, hata mimi.